Ndugu watukufu wa Islamu, awali ya yote, kwanza kabisa ni wajibu wetu na ni jukumu letu kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa neema zake ambazo anaendelea kutuneemesha kila inayoitwa leo. Miongoni mwa neema hizo ni neema ya kutuamsha leo tukiwa salama kabisa, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia pamoja na hali zetu ngumu za maisha, lakini pamoja na migogoro ya afya zetu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tukafunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani. Hayo yote hakuna ambaye ameyafanya kwa nguvu wala ujanja wake isipokuwa ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa Allah kukuwafikisha kwa hayo, wewe unamlipa nini? Ni wajibu wetu tukamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana haja na njaa zetu, hana haja nazo. Wewe ukishinda na njaa, si kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ananufaika na njaa yako, isipokuwa amekuletea haya ili baadaye yarudi kama ni manufaa katika maisha yako baada ya maisha haya mafupi ya dunia. Nachukua nafasi hii kwa mara ya pili namswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kama tunavyomzungumza, pamoja na shida nyingi, misukosuko, matatizo na mabalaa na mitihani na vikwazo vya kila aina ambavyo alikutana navyo katika kuongoza umma huu, lakini alithibiti na alipambana na vikwazo hivyo na hatimaye alifanikiwa kuongoza umma huu katika hali na sura hii tunaiona. Sallallahu wasallam alayhi alfa salatin wa alfa salamin daimaini mutalazimaini ila an yaritha Allahu al-ardha man alayha. Baada ya mauli hayo, nichukue nafasi hii ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena niwahusie, nikitanguliza kuihusia nafsi yangu, Allah Allah, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuhusieni kwa usia huo bora, wasia ambao hautofananishwa na haujafananishwa na wasia wowote miongoni mwa nyasia ambazo tumeshawahi kuhusiana, kwa sababu huu ni wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowahusia ahlul kitabi, alipowaambia walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha, hakika tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu, lakini tunakuhusieni na nyinyi umma Muhammad kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja katika sisi ajipinde kumcha Allah na atumie kila neema ambayo Allah amemneemesha, aifanye hiyo kuwa ni njia yake ya kumfikisha katika lengo la kuumbwa kwake ambayo ni takwa Allah ya kweli. Waislamu, maudhui yangu mafupi kabisa katika siku ya leo, nitakukumbusha jambo moja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili lilikuwa ni swali aliulizwa na Safwan bin Abdullah, akaulizwa, ya Rasulullahi, man afdalu nnasi, ni nani mbora wa watu ya Rasulullah? Ni nani mbora zaidi wa watu ya Rasulullah? Bwana Mtume Muhammad akajibu, na ndio anamjibu na ndio anatujibu na sisi ambao tunajiuliza, akamwambia afdalu nnasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, bora wa watu zaidi ni yule ambaye umerefuka umri wake na yakawa mazuri matendo yake. Mtu ambaye umri wake utakuwa umerefuka na matendo yake yakawa ni mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu atahesabika ndio mbora wa watu. Hotuba yangu ya leo ninakukumbusha kwamba hivi sasa hapa ulipo wewe upo duniani ukiwa upo hai kabisa, hauna shida. Lakini ninachokukumbusha ndugu yangu Muislamu ni kwamba hakikisha utakapoondoka katika dunia uwe umeiacha dunia vizuri, na hakikisha ukiondoka kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ukifika kule upokewe vizuri. Hii ndio maana ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Ukiondoka katika dunia hii, hakikisha kila unachokiacha basi ukiache vizuri, lakini kule unakokwenda hakikisha wewe uende ukapokewe vizuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema, Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sasa maalu shahidi ya hutuba yangu ni hapa, tatanazzalu alayhimul malaikatu, kwamba wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo katika kauli yao hiyo, basi hawa tatanazzalu alaihimul malaikatu. Tena Allah ametumia tatanazzalu, maana watashuka kwa wingi, watawashukia malaika wakati wanakufa. Malaika watawaambia alla takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike. Maana msihofu kule mnakokwenda, msihuzunike kwa hivi mnavyoviacha huku katika dunia. Ndio maana nikakwambia kwamba hakikisha kwamba utakapoondoka katika dunia hii uache vitu ambavyo vitasababisha wewe utajwe vizuri. Mwangalie Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Allah alimjalia alikuwa ni mtume, na si mtume tu, alikuwa ni Khalilullah, rafiki wa Allah, msemenezaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hilo tu, Allah alijalia mtoto wake Ismail alikuwa ni nabii, lakini mwanae Ishaqa pia alikuwa ni nabii. Maana huyu anataka nini? Yeye ni mtume, rafiki wa Allah, watoto wake wawili wote ni manabii, lakini yeye ndiyo aliyepewa kazi ya kujenga Al-Kaaba. Pamoja na hayo yote, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, Mwenyezi Mungu jalia nitajwe vizuri na watu watakaokuja baada ya mimi kuondoka. Hapa kwa nini aliyafanya haya? Aliyafanya haya kwa maana alikuwa anafanya vitu ambavyo vitasababisha arefushe umri wake, aendelee kutajwa kwa kheri hata kama yeye mwenyewe hayupo katika ulimwengu huu. Hilo ndio ninalokusudia kwako Waislamu. Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, huyu ni mtoto wa Abdurrahman ibn Auf, anasema yeye siku moja huyu Abdurrahman ibn Auf utiya bituami, aliletewa chakula, wakana swaiman, tena alikuwa amefunga, akaletewa chakula. Chakula kile alivyoletewa, kabla hajakula chakula kile akakumbuka kwamba mimi hivi sasa niko katika dunia nikiwa niko hai na Allah amenineemesha, lakini kuna wenzangu waliondoka katika dunia hii kabla ya kupewa zile neema zinazoitwa ni neema katika dunia, na waliyafanya makubwa. Yeye alipoletewa chakula akasema, kutila Mus'ab bin Umair wa huwa khairun minni wa lam yujad ma yukaffanu lahu. Mus'ab bin Umair ameuawa hali ya kuwa yeye ni bora kuliko mimi. Tena alipouawa Mus'ab bin Umair, huyu ni kijana ambaye wanasema Allah alimjalia kwanza alikuwa na kipande cha uzuri pale Makka, lakini sio hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala alijalia familia yake alikuwa ni matajiri, sio mtu fukara fukara. Alikuwa havai loko, zile nguo ambazo ni loko, yani za pale pale Makka. Nguo zake huyu Mus'ab bin Umair alikuwa anavaa zile nguo zinazotoka Yemen. Katika wakati huo mji ambao una matumizi makubwa ni Yemen, na vitu vyake vilikuwa ni ghali, ndio Mus'ab alikuwa anavaa. Wanasema perfume yake ilikuwa akipiga kabla hajafika, wewe unajua Mus'ab anakuja. Lakini alipomwamini Bwana Mtume Muhammad alikhiari kuyaacha hayo yote, akafuata kitu ambacho ni bora, ambayo ni imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mus'ab bin Umairi alikufa katika vita vya Uhud. Siku anakufa Mus'ab, wanasema alipigwa upanga, maana alikuwa akabeba bendera ya Bwana Mtume saw sallama, akapigwa Mus'ab bin Umairi upanga, akaanguka chini, kisha akakumbatia ile bendera akauawa pale pale. Sasa Abdurrahman bin Auf anasema nakumbuka Mus'ab bin Umair, yeye alikuwa ni bora kuliko mimi, aliuawa, falam yujad ma yukaffanu lahu fihi, hakikupatwa kitu ambacho atakafiniwa Mus'ab bin Umair. Kunna idha ghattaina bihi ra'sahu badat rijlahu wa idha ghattaina bihi rijlahu bada ra'suhu, fa amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa wakati amekufa Mus'ab, sanda yake, mtu ambaye alikuwa na maisha bora, Sanda yake anasema tulikuwa tukifunika kichwa chake miguu inakuwa wazi, inakuwa inadhihiri. Tukifunika miguuni kichwa kinakuwa kiko wazi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akatuambia kwamba funikeni kichwa chake, kisha huko miguuni wekeni majani. Mus'ab bin Umairi mtu wa staili hiyo, sanda yake yalikuwa ni majani majani ambayo yameziba miguu yake. Sasa Abdurrahman bin Auf anasema thumma busita lana min ad-dunya ma busita, Allah akatukunjulia sisi katika dunia kiasi alichotukunjulia. Allah ametupa maisha. Na Abdurrahman bin Auf, ukitaja maswahaba ambao ni milionea, alikuwa ni Abdurrahman bin Auf. Sasa Allah ametukunjulia. Mus'ab bin Umair kayafanya mengi, lakini kaondoka hana lolote, si chochote si lolote, ameondoka aliyekuwa na sanda nusu. Sasa anasema mimi naogopa, kad khashina an takuna hasanatuha ujilat lana, naogopa isije ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mema yetu ameshatutangulizia hapa duniani. Yaani kuna wakati wewe ukikaa unatakiwa uogope Muislamu, kila jambo lako unalofanya la kheri linakwenda tu, maanake kila riski unaoiendea wewe inakwenda, unapata tu. Unatakiwa uwe na wasiwasi. Maswahaba walikuwa na wasiwasi kila wanapopata riski, kila mambo yanapofunguka wana wasiwasi, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutangulizia kheri zetu hapa hapa duniani, tukiondoka kwake tutakuwa hatuna chochote, si lolote si lolote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kujua kwamba wewe katika kile unachokifanya kinakwenda tu, na kuna wakati mwingine yale yanaonekana ya haramu ndio yanakuendea wewe kwa wepesi, hiyo ni dalili mbaya. Hata yakiwa ni ya kheri, ukiona yanakuendea kwa wepesi sana, uwe na wasiwasi. Mtume anasema inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yu'ti al-imana illa man yuhibbu. Allah anampa dunia anayempenda na asiyempenda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumpa iman isipokuwa yule ambaye anampenda. Waislamu,